Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi amewataka watu wanaojihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo kuacha mara moja, ikiwemo kusalimisha meno hayo. Hayo ameyasema wakati wa ziara yake ya kikazi ya siku 2 wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Mwandishi wetu Hamza Mashole ana undani wa taarifa hiyo.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi amesema serikali imejipanga kutokomeza mtandao mzima wa watu wanaojihusisha na vitendo vya ujangili.
Akishikwa mtu na meno ya tembo, kwanza tunamuuliza wewe umeyapata wapi? Haya, huko ulikonunua, wewe ulikuwa na mpango ya kuwapeleka wapi? Tunakwenda na huyu alikuwa na mpango wa kuwapeleka wapi? Kwa hiyo tumeanza kupata cheni mzima, cheni mzima nyingine mpaka Ulaya. Sasa hakuna sehemu ambayo utakaa utajificha. Kwa hiyo muhimu kwa upande wako, kama ulikuwa unaendeleza biashara hiyo, tuite twende kuyachukua, kwa sababu tutawashika tu. Sasa hivi system iliyokuwepo, na bahati nzuri tuna ushirikiano mzuri kabisa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, polisi na wengine.
Katika hatua nyingine, Milanzi amesema sekta ya utalii ina mchango mkubwa kwa pato la taifa, hivyo serikali ina mikakati ya kukuza utalii kanda ya kusini.
Na tatizo mojawapo ambayo tulikuwa nalo ni hilo tatizo kwamba utalii tuliokuwa nao ulikuwa zaidi upande wa kaskazini. Kwanza ulikuwa masuala ya wanyamapori na vile upande wa kaskazini, lakini sasa hivi kuna mkakati wa kitaifa kwamba tunahakikisha utalii nao unakwenda huko kusini.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi usimamizi wa rasilimali za wanyamapori David Kenyatta amemtaka mkuu wa pori la Lipalamba kuimarisha ulinzi katika pori hilo liweze kuingizia serikali mapato.
Pori lako lilinde ili tuweze kuchangia kwenye mapato yetu ya mamlaka. Tuweze kutenga eneo hili liwe kitalu cha uwindaji. Kikiwa kitalu cha uwindaji, kusanye mapato zaidi. Ni kati ya mapori ambayo hayachangii kwa kweli, tusikufiche.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.